Yes, mambo vipi tuongojea Jamjicho Online TV kama kawaida ni mwendo wa kuweza kukupa taarifa mbalimbali na matukio tofauti tofauti ambayo yanakuwepo yanatokea. Tunataka uendelee kuwa kabisa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuhabarika. So ninachokukumbusha ni kwamba usahau kubonyeza ile alama nyekundu ya kengele. Kwa kufanya hivyo na umekwisha subscribe na unaweza ukapata taarifa mapema zaidi, utakuwa unapata ka notification pale kila tunapoweza kuposti taarifa zetu, unaendelea kubaki kuwa mtu wa kwanza kabisa. So kitu ambacho nimekuandalia ni kuhusu ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ameitoa hivi karibuni, kwani ngoma hiyo inaonekana imepata mapokezi makubwa sana mpaka watu wanajiuliza kwamba au amefanya hivi kuweza kuifunika ile ngoma aliyofanya na mpenzi wake Tanasha Donna. Maana katika ile ngoma ya Tanasha Donna yeye aliweza tu kushiriki, lakini watu wanasema ngoma yake pia, wengine wameweza kuweza kuongea kwamba Diamond Platnumz ngoma yake ameipromote zaidi kuliko ngoma ambayo amefanya na mpenzi wake. So ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakijaribu kuongea, kuweka comment mbalimbali, lakini kikubwa ni kwamba ngoma of course imeonekana imepata mapokezi makubwa zaidi tofauti na watu ambavyo waliweza kufikiria. Pia katika ngoma ya Diamond Platnumz kuna baadhi ya mambo kadhaa ambayo watu wengi labda hawafahamu, labda tuweze tu kuwafahamisha ni kwamba ile ngoma imeweza kutengenezwa na producer ambaye anaitwa Kelp Vibes. Huyu ni producer mkubwa sana kutokea pande za Afrika Magharibi, ni mtu ambaye of course ni mtaalamu sana kwenye masuala ya kutengeneza music. So hii ngoma ya Jeje ameweza kutengeneza Kelp Vibes, na pia masuala ya mastering pamoja na kuweka muziki vizuri mule ndani amefanya producer wake ambaye anajulikana kama Liza. So Liza amesimamia mchongo mzima wa mastering. Kama tunavyofahamu Liza ni bonge moja la producer na ngoma nyingi za Diamond Platnumz of course ameweza kufanya Liza. Kitu chingine ambacho kipo katika ile ngoma ambacho labda unaweza usikitambue ni kwamba lile jina lililotumika Jeje. Jeje of course sio jina geni katika tasnia ya muziki. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao tayari walishatoa ngoma zinaitwa Jeje. Kwa hivyo kuna jamaa mmoja anaitwa Lomo Blaze kutokea Afrika Magharibi, na yeye ameweza kufanya pia ngoma ambayo inaitwa Jeje. Mtu mwingine alishawahi kufanya ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Jeje ni Ricardo Banks ambaye tunajua pia alishafanya collab hivi karibuni na kijana mwenzake kutokea WCB pale, namzungumzia Mbosso Khan aka unaweza kumuita Mshedede au sio? Naye ni mmoja wa watu ambao alishafanya ngoma inaitwa Jeje. Mtu mwingine ambaye alishakwisha fanya ngoma ambayo inaitwa Jeje, huyu si mwingine bali ni Faz. Tunajua kwamba Faz ni mmoja ya msanii mkubwa sana ya Afrika Magharibi ambao tunajua kwamba Faz mmoja ya mtu wake ambaye mate wake sana ambao wakitoa ngoma waga wanatoa ngoma kali ni Simi. Ni mtu ambaye huaga akifanya ngoma na Faz basi ngoma hiyo lazima iwe kali. So Faz ni mmoja ya mtu ambaye alishawahi kutoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Jeje. Kitu chengine ambacho kiko mule ndani ni watu wameweza kuzungumzia ubora wa video ambazo umefanyika, mimi video jinsi ilivyofanyika. Na kitu chengine kabla tujazungumzia swala ubora wa video, tuweze kwenda kumwangalia video vixen ambaye ametumika mle ndani. Huyu si mwingine bali anaitwa Malaika. Ukiangalia Malaika ni tofauti na ma video vixen ambao wameshafanya kazi na Diamond Platnumz, kwani mavideo wengi ambao Diamond Platnumz amekuwa akifanya nao kazi huwa mara nyingi huwa hapendi kuwa tag au kuwapa tag, means kuwapa platform, lakini huyu ni tofauti kwani ameweza kumpa tag na watu wakaweza kumtambua Malaika ni nani. So ni moja kati ya video vixen wachache sana ambao walishawahi kupita katika mikono ya Diamond katika hususan kwenye masuala ya kazi na kuweza kupata shavu la kula tag. So tukirudi katika masuala ya ubora wa video ambayo umefanyika ni kwamba watu wanachozungumzia ni kwamba video za Diamond Platnumz siku hizi zinakuwepo ni kali, lakini ni tofauti na zamani tulikuwa tunategemea labda video zikafanyikie South Africa, hususan kama Jeje. Jeje imefanyika Zanzibar tu hapo, imefanyika Zanzibar na imeweza kutoka nzuri na mazingira mazuri. So director kama kawaida ni Kenny, na Kenny ndio mtu ambaye kwa sasa anaonekana anafanya vizuri, vizuri zaidi hususan kwenye masuala ya video, utengenezaji wa video. So watu wanatarajia kwamba Kenny atateka soko la video hususan la madirector, ambapo tofauti na zamani tunajua kwamba walikuwa wanafanya vizuri labda akina Mo Musa, akina Godfather kule South Africa, lakini kwa saizi mambo yanaonekana badilika na Diamond Platnumz kazi zake nyingi hususan video zote zinafanyiwa nchini Tanzania. So kikubwa anachobadilisha, ukiangalia Tanzania tuna maeneo tu mazuri sana ya kuweza kwenda kufanya video, wala haihitaji kusafiri kukwea pipa kwenda mbali. So kitu chingine ambacho kilichopo mule ndani ni kuhusiana na mpangilio mzima wa baadhi, kuna baadhi ya clip ambazo zinaonekana madensa fulani walikuwa wanacheza. So wale madensa wengi ambao wengi pale ni Wako katika kikundi cha dancing cha WCB, japokuwa hakipo official, lakini ni moja ya madensa wake wengi sana wako pale. So wale sio labda amewakodisha labda kutoka mbali, ni watu ambao wa Tanzania. So ile mchongo mzima umesimamiwa kutokea Bongo hapa hapa, hakuna kitu ambacho labda kimetoka mbali sana. So watu wangu wa Jamjicho Online TV, stay with us kwa taarifa mbalimbali na vitu tofauti tofauti ambavyo vitakuwa vinatokea. Tunaendelea kuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kuwapa information, au sio? Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele, au sio? Pamoja.